Kamati tendaji ilete zawadi ya parokia. Kamati tendaji ya parokia.
Baba Askofu Mkuu, Baba Mkuu wa Shirika, Wanadominiko kama vile walioteshwa kwamba Padri Joseph Florian Kavishe atapangiwa province ya Tanzania. Kwa hiyo zawadi ambayo wamemwandalia inamwezesha kufanya kazi katika provinsi aliyopangiwa bila matatizo. Wamemzawadia gari mpya kwa sababu za kiutendaji hatukuweza kuja nayo humu ndani ya jengo la kanisa, lakini tutaitolea maelezo tu kwamba hiyo gari mpaka sasa iko wapi, nyaraka tunazo. Naomba basi aliyeratibu shughuli zote tangia huko ilikoagizwa mpaka itakapofika hapa Tanzania aweze kutoa maelezo kwa ufupi. Halafu hizo nyaraka atamkabidhi baba paroko ambaye atamkabidhi Padre Joseph Florian Kavishe. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi kama alivyoeleza mwenyekiti wa halmashauri ya walei, zawadi ambayo ni gari aina ya RAV4 ambayo imenunuliwa kutoka Japani. Kwa sababu za kilojistiki gari hiyo bado haijafika bandari ya Dar es Salaam. Kwa sasa iko kwenye bahari kuu, inatarajiwa kufika bandari ya Dar es Salaam tarehe 18 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2021. Lakini basi tunazo nyaraka sahihi na halisi za kuthibitisha hayo, na nyaraka hizo ni ile hati ya malipo au invoice, na pili hati ya kusafirishia gari hiyo inaitwa bill of lading, pamoja na barua kutoka serikalini wilaya ya Arumeru ambako ndiko liliko makao makuu ya shirika la Holy Ghost Fathers yenye kuruhusu kuomba msamaha wa kodi ya gari mara itakapofika hapa. Basi hizo ni nyaraka sahihi zinazothibitisha uwepo wa zawadi yetu.
Wakati akikabidhi, namuomba Silvia Matovu alete hizo baraka za Baba Mtakatifu Francis.
Sasa Baba Askofu atatubariki, alafu kamati tendaji wataendelea matangazo mengine ya kutupa utaratibu wa siku hii baada ya misa takatifu. Bila shaka watatukaribisha kwa kitimoto. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na ikae nanyi daima. Kabla ya maandamano, mapadri wataalikwa kuja kupiga picha hapa mbele na padri mpya.
Nendeni na amani.